Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la Sayansi Afya Podcast, na hii ni season 2 episode 8. Leo tutakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu kuhusu infectious agents aina ya fungus. Karibuni sana. Tukianza na swali la kwanza linasema, why are fungal spores important in spreading infections? Huyu anaitwa Helena GM kutoka Athens, Ugiriki. Anachouliza ni kwa nini fungal spores ni muhimu sana katika kuambukiza au maambukizi ya magonjwa ya fungus. Sasa fungal spores ni vimelea. Ni kwa nini vimelea ni muhimu katika kuambukiza magonjwa ya fungus? Jibu lake ni rahisi tu, ni kwa sababu vimelea vina uwezo mkubwa wa kustahimili mazingira magumu kuliko viumbe wenyewe ambao ni fungus. Na hivi vimelea ni kwa sababu vina metabolic rates ambazo zimeshuka au zimepoa. Kwa mwisho wa siku havina mahitaji mengi. Kwa hivyo vita survive harsh environments kama joto ambalo linakuwa ni kali sana au ambapo panakuwa na baridi sana katika mazingira mbalimbali kwenye udongo au kwenye sehemu zingine. Lakini pia vimelea vingi vya fungus ni vyepesi, vinakuwa vyepesi kiasi kwamba vinaweza vikapeperushwa na upepo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na baadhi ya magonjwa yanaeneza kwa njia hiyo kwamba vimelea vinapeperushwa katika upepo na ukivuta hewa yenye hivyo vimelea basi unaweza kupata ugonjwa huo. Kwa mfano ugonjwa wa aspergillosis unatokana na vimelea ambavyo vinakuwa vimekaa kwenye mazingira kwa muda mrefu. Ukivuta hewa yenye vimelea hivyo basi unaweza ukaupata. Swali namba 2 linasema, je, ni kwa nini watu wenye kisukari wako kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya fungus? Huyu anaitwa Abdalla IK kutoka Zanzibar, Tanzania. Jibu la swali hili ni kwamba watu wenye kisukari wanakuwa na kinga ya mwili ambayo imedhoofu au kinga dhaifu. Kwa hivyo mwisho wa siku ni rahisi kupata maambukizi ya infectious agents wowote. Lakini tukija kwenye upande wa fungus, fungus wanapendelea mazingira yenye sukari. Kwa hiyo kama damu ya mtu mwenye kisukari inakuwa na sukari nyingi, basi fungus wanakuwa kwa urahisi na hata matibabu yake yanakuwa yanaleta changamoto, na infection za fungus kwa watu wenye kisukari zinakuwa ni sugu au zinajirudia mara kwa mara. Swali namba 3 linauliza, which fungus is called black mold and why is it dangerous? Huyu anaitwa Maria RP kutoka Lima, Peru. Anaulizia ni fungus gani anaitwa black mold na ni kwa nini fungus huyu ni hatari. Kuna fungus mmoja anaitwa Stachybotrys chartarum. Huyu anaitwa black mold jina jingine, lakini ni hatari kwa sababu fungus huyu huzalisha sumu fulani ambayo inaweza ikaathiri sana mfumo wa hewa au mfumo wa upumuaji pamoja na mfumo wa kusukuma damu, na ni rahisi sana kusababisha kitu inaitwa cardiorespiratory arrest na mwisho wa siku kuhatarisha uhai wa binadamu. Swali namba 4 linauliza, je, kukata kucha kwa kuzing'ata kunaweza kuleta maambukizi ya fungus kwenye kucha? Huyu anaitwa Halima TM kutoka Mwanza, Tanzania. Jibu ni kwamba fungus wanapendelea kukaa katika mazingira yenye unyevunyevu, na pale ambapo mtu anakuwa anang'ata kucha na kuziacha zikiwa zina mate na huo unyevunyevu, basi fungus wanaweza kukua hapo na kusababisha ugonjwa unaoitwa fungus ya kucha au onychomycosis. Ugonjwa huu husababishwa na fungus aina ya Trichophyton rubrum pamoja na Epidermophyton floccosum. Kwa hivyo sio sawa kung'ata kucha kwa ajili ya kuzikata. Inatakiwa kutumia nail cutter au wembe kwa ajili ya kukata kucha. Swali namba 5 linauliza, which fungus is used in the production of antibiotic penicillin? Huyu anaitwa David PW kutoka Glasgow, Scotland. Jibu lake ni kuna fungus anaitwa Penicillium notatum. Huyu ni fungus ambaye anatumika katika uzalishaji wa antibiotics au dawa ya kuua bakteria inayoitwa penicillin. Kwa hivyo sio fungus wote watasababisha tu magonjwa kwa binadamu. Kuna baadhi ya fungus wanatumika kwa ajili ya kutengeneza madawa. Swali namba 6 linauliza, je, ni kwa nini tiba ya fungus mara nyingi ni ngumu kuliko ya bakteria? Huyu anaitwa Mariam F4 kutoka Zanzibar, Tanzania. Jibu ni kwamba matibabu ya fungus yanakuwa magumu ukilinganisha na matibabu ya bakteria kwa sababu fungus Mara nyingi wanashambulia wale watu ambao kinga ya mwili inakuwa imeshuka, na mwisho wa siku infection zake zinakuwa zinajirudia rudia mara kwa mara au zinatengeneza usugu. Lakini pia fungus seli zao zinataka kufanana na seli za binadamu kutokana na kwamba ni eukaryotic cells, lakini bakteria seli zao ni prokaryotic cells. Kwa hiyo hata utengenezaji wa dawa kwa ajili ya kutarget bakteria unakuwa na target rahisi kwa sababu hapa una target seli zingine, lakini utengenezaji wa dawa kwa ajili ya kutarget fungus unakuwa na changamoto kwa sababu unapaswa kutarget cells ambazo ni eukaryotic lakini zisiwe za binadamu. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha matibabu ya fungus kuwa na changamoto kidogo. Swali namba 7 linauliza, is there any kind of tuberculosis caused by fungus? Huyu anaitwa Anita KV kutoka Mumbai, India. Swali lake linauliza, je, kuna ugonjwa wa tuberculosis unaosababishwa na fungus? Jibu ni hapana. Ugonjwa wa tuberculosis unasababishwa na Mycobacterium tuberculosis ambaye ni bakteria ambaye huyu ni acid fast bacilli. Shazungumza kwenye session ya bakteria. Lakini katika ugonjwa wa tuberculosis pale ambapo unakuwa umezidia au unakuwa umekwenda mpaka stage ambayo inakuwa ni mbaya zaidi, basi kuna fungus ambao wanakuwa ni nyemelezi, wanaweza wakaingia hapo na kuleta madhara katika mfumo wa upumuaji, na hawa wanatengeneza vitu vinaitwa fungal balls katika cavity zilizotokana na ugonjwa wa tuberculosis. Hizo fungal balls au jina jingine tunaita aspergillomas zinasababisha upumuaji unakuwa katika kiwango duni zaidi au upumuaji unakuwa ni mgumu kwa huyu mgonjwa. Na ndio maana baadhi ya watu wanadhani kwamba ugonjwa wa tuberculosis ambao unakuwa ni mkali sana unakuwa umesababishwa na fungus, lakini sio kweli. Swali namba 8 linaulizia which fungus is sometimes called cryptic killer and why? Huyu anaitwa Elena SB kutoka Hamburg, Ujerumani. Swali lake linaulizia ni fungus gani kwa jina jingine au mara nyingine anaitwa cryptic killer. Cryptic killer maanake ni muuaji aliyejificha. Sasa huyu fungus ambaye anatumia jina hili sometimes anaitwa Cryptococcus neoformans. Anasababisha ugonjwa wa cryptococcosis kwa watu ambao kinga ya mwili inakuwa imeshuka, hasa wale ambao wanaumwa ugonjwa wa HIV AIDS. Sasa maneno Cryptococcus au jina la Cryptococcus lilitokana na maneno ya Kigiriki ambayo ni Cryptos na coccus. Neno cryptos inamaanisha iliyojificha, alafu coccus ni mbegu. Kwa Cryptococcus ni mbegu iliyojificha. Lakini tukirudi kwenye cryptic killer, kwamba muuaji aliyejificha, tunachukua lile neno crypto au cryptos, tunapata neno cryptic ambayo manake ni iliyojificha. Kwa hiyo Cryptococcus ni fungus anayeua binadamu lakini akiwa amejificha. Au mauaji yake yanaweza akamuua mtu kimya kimya. Kwa hivyo ndo maana ya cryptic killer. Swali namba 9 inaulizia, je, ni njia ipi ni bora zaidi kujizuia na maambukizi ya fungus za ngozi? Huyu anaitwa Joshua PN kutoka Lilongwe, Malawi. Fungus wanapendelea maeneo yenye unyevu, lakini pia maeneo ambayo yanakuwa ni machafu. Kwa hivyo njia bora zaidi ya kujikinga na fungus ni kujitahidi kuweka usafi wa mwili na mazingira yanayokuzunguka, lakini pia kuepuka unyevunyevu wa ngozi na kuiweka ngozi katika ukavu unaostahili. Lakini pia kuepuka kushare materials za kufanyia usafi kama taulo, chanio, vifaa vya kunyolea ndevu na vitu kama hivyo. Ila pia kuwahi hospitali pale ambapo unaona una dalili za infection kwa ajili ya kupata matibabu, lakini pia kuzingatia matibabu yake kama yanavyoelekeza na wataalamu wa afya. Swali namba 10 linauliza, je, ni kwa nini fungus wanaoshambulia mfumo wa upumuaji mara nyingi hutambulika kwa kuchelewa hospitalini? Huyu anaitwa Faith KO kutoka Eldoret, Kenya. Jibu ni kwamba hawa fungus ambao wanashambulia mfumo wa upumuaji mara nyingi wanatambulika kwa kuchelewa kutokana na kwamba kwanza mara nyingi huwa wanaingia juu ya infection ambayo iko tayari. Kwa mfano kama ni tuberculosis, basi wao watashiriki tu hapo juu, na wanachelewa kutambulika kwa sababu mara nyingi dalili zao zinafanana na dalili za infectious disease zingine kama ni bacterial disease au kama ni viral disease. Kwa hivyo kutokana na hizi dalili kufanana, basi inawachanganya wataalamu au taratibu za matibabu, na mara nyingi tunachelewa kupata kutambua infection za fungus.
Na hayo ni maswali 10 ambayo yamechaguliwa na timu iliyokuwa ikiandaa maudhui haya kwa ajili ya kujibiwa katika episode hii. Natumaini umejifunza mambo mengi kuhusu fungus. Tunakaribisha maswali na maoni kama yapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.